Niajeje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zilizo trend mtandaoni hivi punde. Niko hapa na Mwijaku bana DC, Mwijaku DC wa Instagram kama kawaida bana, tupo naye hapa na NANDY bana. Mwijaku katimba nyumbani kwa NANDY. Ni Mwijaku bana katimba nyumbani kwa NANDY bila taarifa, ni kama surprise fulani hivi, na kufika na kuanza kumpangia cha kufanya NANDY bana, yani kafika na kuanza kumpangia. Ushawahi kuwa na shemeji kama huyo hapo? Alishawahi kukutembelea mtu kama huyo, anakuja kwako bila taarifa, alafu akifika kwako anaanza kukupangia kitu cha kufanya wewe, yani wewe ufanye kitu, yani anakubadilishia ratiba yako, anaanza kukuwekea ratiba yake bana. Hiyo ni swala ambalo Mwijaku leo kalifanya nyumbani kwake NANDY bana, na kusema kuwa atamsema kwa Bill Nenga kuwa ameenda kwake hajapikiwa wala nini. Lakini kuna video ambayo inatembea mtandaoni bana. Ulishawahi kukutana na shemeji kama Mwijaku au kuona shemeji kama wa namna hii? Ulishawahi kuona shemeji kama Mwijaku au kuona shemeji wa namna hii? Anakuja kwako bila taarifa na anataka kukupangia ratiba ya nyumbani kwako anavyotaka yeye. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, ulishawahi kuona shemeji kama huyu ambaye anaweza akaja kwako akakupangia ratiba yake yeye, yani ambayo anajisikia yeye bana, mimi nataka kitu fulani, mimi nataka nifanye hiki, yani anakubadilishia ratiba ambayo umeshajipangia wewe ya kila siku, na kudai kuwa shemeji bana ana nguvu kuliko mwanamke, kuwa kwa sababu Bill Nenga bana akamuoa NANDY, lakini akasema hivi ni bora amseme kwa Bill Nenga bana. NANDY akasema mapenzi yana nguvu kuliko shemeji. Lakini bana, mpenzi msikilizaji wa channel yetu, hebu tuende tukatazame video ya Mwijaku bana alivyotimba kwake NANDY bana.
Kutia mnafiki, nitaanza kutia mnafiki NANDY hajui kupika hapo kwa hivi hivi. Mashemeji tuna nguvu.
Ingekuwa mashemeji wana nguvu basi tungekuwa tushaachana na mume wangu muda mrefu.
NANDY. NANDY mashemeji tuna nguvu. Mimi nina mdomo.
Hamna shemeji mwenye nguvu kwenye mahusiano. Shemeji ana nguvu kwa mwanaume mpumbavu.
Sawa, ngoja. Lakini kwa hiyo mimi hapa sasa ninavyoviandika, NANDY nimekuja nyumbani kwako hajui kupika, hajapika. Cha kwanza, cha pili,
Atakujibu mimi nishakula, tushanipikia, ulitoa taarifa.
Nyumbani tayari kwa familia hizi tunatakiwa tushakuoa.
Kwa hiyo nipike vyakula vioze kwa sababu ninaota watu watanijia.
Tunataka kutembelea sisi mashemeji tuna nguvu, tuna nafasi yetu.
Ulipiga simu unakuja.
Sitaki kupiga simu. Kwa nini piga simu wakati ushakuwa mke wetu? NANDY, kwa nini nipige simu wakati ushakuwa mke?
Eh, maje shemeji aina hii.
Wewe ushakuwa mke wetu. Yaani nipige simu? Nipige simu kuja hapa?